Basi Milioni, hatujazungumza sana kwenye kikosi chenu maendeleo tangu nafikiri tulivyomaliza Zanzibar ile, sikupata nafasi ya kuzungumza nawe. Umeitazama timu ulisafiri nayo mpaka Dodoma, umeshuhudia maingizo ya wachezaji wenu wengine wapya Sawadogo pamoja na Baleke, na bahati nzuri wamecheza, Baleke amefunga goli lake la kwanza. Unaonaje maingizo haya ya mapya kwenye kikosi chenu?
Kwanza yote kwa yote naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilibahatika kuondoka Dodoma na ndugu zangu wa kamati ya Roho Mbaya, nikiwa na Daudi Simba na wengi wengi tulikuwepo katika safari yetu kwa kweli, na kina Mudi Shoropweke. Tulienjoy, tulifurahi safari yetu, tulikwenda vizuri. Target ilikuwa ni kupata alama tatu, na mimi kama mimi nashukuru nilipokewa Dodoma vizuri na wana Dodoma. Pata jamaa moja anaitwa Johnson Mbonea Josia akiwa na ndugu zake wa kina Kisu pamoja na kina Michael. Walinipokea vizuri kwa kweli, tulienjoy, tulifurahi, nilifurahi mno. Na washukuru wana Dodoma, wana mahaba na mapenzi ya dhati na timu yetu. Diwani mtarajiwa wa Dodoma Haji Msika naye alikuwepo, mzee wa Kurasini veterani yule wa miaka ile. Kwa hiyo nilibahatika kufika mazoezini. Yaani leo tuko mazoezini jioni kwa ajili ya kesho tunacheza game yetu ya mwisho.
Sasa mwisho haya.
Nilikuwepo uwanjani pale, nilikiona kikosi. Tulikuwepo pale na mheshimiwa mwenye mahaba ya dhati na Simba Sports, mzee wetu Shangazi. Mheshimiwa Shangazi tulikuwa naye. Aniona pale tukasalimiana vizuri, pasi milioni vipi vipi, tumeongea tu vitu vingi. Yule unajua anaipenda sana Simba Mheshimiwa Shangazi.
Sana sana sana.
Nilifurahi, nilifarijika mno. Kwa hiyo niliangalia maingizo mapya, niliangalia timu ilivyokuwa. Ukija ukiangalia tulikosa wachezaji wengi, ukija ukiangalia hata kwa hesabu za haraka haraka tulimkosa namba 4 Tonyango, namba 6 tulimkosa wawili, tuliwakosa Jonas Mkude na mwenzake Putin. Tukaja kumkosa nani Chama, Clostis Chama, mfalme wa Lusaka. Tukamkosa vile vile na mzee. Kilichokuja ni cha maingizo ambayo tulikuwa hatujabahatika kuyaona ile sawa sawa. Kwa kweli nilifarijika baada ya kumuona Baleke ana mikimbio ya kufunga magoli.
Mikimbio imekuwa mjadala sana siku.
Ana mikimbio ya kufunga magoli. Nikaja nikamuona. Kwa wale ambao hawajabahatika kumuona Mafisango,
Sasa wamekutana na New Mafisango.
tumerudishiwa Mafisango wetu yule yule, mguu ule ule, mguu kama chepeko namna hii. Ule mguu, mguu chepeko. Unachukua unapiga teka kavina. Yani ana physics, ana kila kitu ambacho kinachotakiwa katika football. Kwa kweli namshukuru sana mwekezaji wetu Mo kwa yale aliyofanya nikiwa kama balozi wa Grant Care. Kwa kweli nimefarijika mno. Katuletea wachezaji wa maana wa maana wa maana. Ukija ukiangalia hata yule Saido, ingizo lake lile, alala, huyu jamaa hatari.
Mechi ya kwanza. Balaa.
Yule hatari, ana mikimbio ile ya kusema kwamba hapa naenda kushambulia. Yaani mikimbio ile ile kwamba Simba anataka katafune mnyama, ana uchu.
Simba amemwona swala yule pale.
Ndio target yake. Yaani kwa kweli usajili wa dirisha dogo, tumelenga, tumelamba, tumelamba, hatujafeli. Napongeza sana mwekezaji wetu, kweli anajua kabisa wana Simba tunahitaji kitu gani, na kweli tumekipata ndugu yangu, tumekipata. Ayawe ayawi yametimia.
Kuna watu walikuwa hawaamini kama Simba ingeenda kupata matokeo kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa wanakosekana kama ambavyo umewataja, lakini mwisho wa siku mkafanikiwa kupata matokeo. Itoshe sasa kusema ile Simba ya kikosi kipana imepatikana.
Sidhani kama kweli kuna watu walikuwa labda hawana imani hiyo. Unajua ninachotaka nikwambie, ukiwa mwana Simba ujichukulie ndo Simba Sports ndo kama unavyomuona yule mnyama Simba. Yule mnyama Simba ukija kuangalia asilimia ziko 100, lakini asilimia 75 huwa anafeli. Zile 25 ndo anawini. Unapokuwa mwana Simba haupashi kukata tamaa, na ndio maana mimi na slogan yangu huwa napenda sana kusema kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi.
Kwa hiyo watu wasahau kabisa hilo.
Wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote, isipokuwa tu kwa wana Simba wenzangu, dua na sala. Tukimweka Mungu wetu juu wa juu mbele, tutafanikiwa kwa lolote lile ambalo tunahitaji wana Simba. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wa aina yote, mambo mazuri yanaendelea kuja. Tuendelee kujisemea bosi wangu Swebe Grant Mwambage Anasemaga tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini.
Bwana, wakati nyama ziko chini, Jumapili mnakwenda kwenye uchaguzi. Hapana shaka mnatamani kupata viongozi watakwenda kuendeleza gurudumu lile ambalo la viongozi hawa wanaomaliza muda wao walipoishia. Kama wapo ambao wataingia tena kuendeleza, basi mna jukumu hilo la kwenda kuwaingiza tena madarakani. Kwanza mchakato unauonaje? Unatamani uchaguzi wa namna gani? Viongozi gani unawataka ndani ya Simba?
Mchakato nauona, mchakato naufuatilia. Target ya wana Simba wale wote wagombea wote wale ni Simba Sports. Target ya wana Simba ni kufanya zile kampeni zisizokuwa na jazba, kampeni za kuelezea sera na mwelekeo wako. Ukiingia Simba utakuja kuisaidia nini Simba na utakuja kufanya kitu gani ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo naziona kampeni, nitakuwa nasikitika na nitaendelea kusikitika kama nikiona kwenye majukwaa ya kampeni watu wanaanza kukashifiana. Kashfa kwangu mimi kwa kweli, Mungu wangu ananiambia hapana, usipende kumkashifu mwenzako, usipende kumuuzi mwenzako. Hizi tuko kwenye uchaguzi, elezea sera ni hivi, sijui mtukanie hivi, ufanye hivi. Mimi hapo sipo kwa staili hiyo. Kila mgombea, kila ile grupu na grupu lake. So unajua kipindi hichi kunakuwa na magrupu na magrupu yao.
Kila mmoja na kundi lake.
Wenyewe wao kwenye magrupu haya na magrupu haya. Cha umuhimu sana sana, ongeeni sera.
Ni sera mtaifanyia nini Simba?
Mtaifanyia nini Simba? Simba tunataka nini? Simba tunataka kwenda wapi?
Sawa sawa.
Lakini mkianza kusema oh, fulani si ukafanya hichi, si fulani kafanya hivi, mimi bwana hapo sitokuelewa na sitokusikiliza. Nachotaka utuelezee. Mimi nataka niingie madarakani, naenda kufanya A to Z. Lakini ukianza pale kwanza kumsema mwenzako vibaya, kumsema mwenzako vibaya, afu haya mengine naye tuangalie na umri. Kuna umri fulani ukifika, unajua wenzetu kwa mfano wenzetu Waislamu wana kitu kimoja kwamba Mwenyezi Mungu anamuonea aibu kwa yule mtu ambaye mwenye mvi kumpa adhabu fulani. Kwa hata wewe mwenyewe ukishafikia umri fulani, ukishajiona kwamba mimi nishakuwa mtu mzima, jitahidi kidogo basi uwe hata na maneno yale ya hekima na busara, watu wakawa wanakuelewa. Simba yetu sisi ni kitu hichi. Kwa hiyo tujitahidi sana hawa wote kwenye makundi makundi haya watangaze sera, mwenendo, yani mwenendo wao usiwe wa chuki, mtu fulani wagombane na watu fulani, watu fulani wagombane na fulani. Elezeni sera zenu. Mwisho wa siku sisi wapiga dua, wapiga kula, mimi nikiwa kama unajua mimi ni mwanachama unajua Simba Sports, ni mwanachama.
Jukumu la kupiga kura.
Na lazima nipige kula Mwenyezi Mungu akinijalia. Natoka parokia takatifu pale kanisa Katoliki Mburahati hiyo Jumapili na kichinjio changu moja kwa moja nakiweka kwenye Biblia yangu, naenda ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwenda kuangalia wale wote walionadi zile sera ambazo mimi nimetosheka nazo, ndio watapata kula zangu.
Tunakutana ukumbi pale.
Lakini ombi langu tu waache zile kampeni za majazba za nini, haijalishi, kwa sababu sisi wote tunatakiwa kujenga nyumba moja. Hakuna sababu yote ya kugombania fito. Mwisho wa safari wazee wetu walisema Simba nguvu moja. Kwa Simba sisi wote ni wamoja. Grupu hili na grupu hili, wale wote ni wamoja. Wakishaanza sasa huyu aseme hivi, waseme hivi, inakuwa ni hatari. Ndio maana hata sisi Jesus alituambia tutoe kwanza bolti kwenye jicho letu, ndipo kisa tutoe kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Sasa wakishaanza kushambulia na haya, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, mwisho wa safari watakuwa wajengi wote wawili. Sana sana wote watakuwa wanajizalilisha. Kwa hiyo mimi sipendi wafanye kampeni za kukashifiana. Hiyo yani wafanye kampeni zile za kutuambia sera hii na kwenda hivi na kwenda hivi.
Kwenye hizo sera, moja ya sera ambayo nimeisikia wengi wakiipa chapuo ni sera ya kumfunga mtani, kushinda dhidi ya Yanga. Unaipa kipaumbele kwa namna gani sera ya kumfunga Yanga? Inaweza kuwa sehemu ya kukushawishi wewe kama mpiga kura kumpigia kura anayeomba kura kwa sera hiyo ya
Mtu aina yote unajua naye kumfunga mtani naye kuna raha yake. Kufunga mtani kaka kuna raha yake, asikudanganye mtu aina yote. Hakuna mwana Simba ambaye apende kufunga mtani.
Pendi. Sasa.
Kufunga mtani kuna raha yake na kunapendeza mno. Kwa hiyo mimi kama mimi, pamoja kwamba mtu anasema kwamba sera sio kufunga mtani, hapana.
Mimi kwanza nataka maendeleo ya Simba yangu. Sababu sisi tunatoka, vijukuu vyetu hivi vitakuja hivi. Kwa navyo tunavilizisha vijukuu vyetu visimba Simba hivi vinakuja, kwa navyo vinataka vije vikute Simba iko katika mstari gani hapo mbele ya safari. Kwa hiyo kama nilivyosema, nataka kituo chetu cha afya, tuwe na aeroplane yetu, tuwe na Simba benki, tuwe na mambo mengi ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi kusema kwamba kumfunga mtani nayo vile vile lipo. Kingine kama kingine kwangu mimi, na wote nawafuatilia, lakini kikubwa mno ninachokipenda, ujue uwezo ukawa na timu au taasisi kama yetu sisi bila kuwa na ule ulinzi wa timu. Kwanza wagombea wote wajitahidi sana waangalie hili swala la ulinzi wa timu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo nataka kama mtu ataingia pale, kuwe lazima kuna ile special team ile special team kuwe na watu wasiopungua 30 hata 40 wailinde, manake tunakokwendea huko mimi naona watu wenye mahaba na Simba Sports wako wengi, yani mpaka ile timu utakuta mchezaji huku kashikwa huku kavutwa huku, yani inakuele kala bin zofulo hali. Sasa ulinzi kwanza wa timu, ulinzi wa timu, mtani naye apasuke kama kawaida, vitu vya kawaida na maendeleo yawepo. Yawepo. Lakini mimi kama narudia tena kukwambia, wale wote wenye makampeni au kampeni ya upande wa huku na upande wa huku, nawasikiliza sana wale. Waache kuzalilishana. Waache kuzalilishana. Simba sisi letu ni kitu kimoja. Simba yetu, wazee wetu walisema Simba nguvu moja. Kwa hiyo wanapotukanana, wanapozalilishana, kwangu mimi bwana namuogopa sana Mungu wangu. Haipendezi kakangu, haipendezi kabisa, haipendezi. Simba wote sisi ni kitu kimoja. Waendelee kunadi sera zao. Mwisho wa siku atakayepita kapita, ndio mwenyekiti wetu tena huyo.
Bwana, neno la mwisho kuambia wanachama ambao wana jukumu la kupiga kura Jumapili, lakini mashabiki wote wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Anachoambia tu wanachama Simba Sports, nikiwa kama mimi mwenyewe binafsi mwanachama mwenzao wa Simba Sports, target ni kwenda kuchagua viongozi wa kuisaidia Simba Sports. Twendeni pale, tusiwe na jazba, tumtangulize Mungu wetu mbele. Kuna wenzetu Waislamu kesho wajitahidi waende kwenye ibada. Sisi wengine Jumapili tutaingia kwenye ibada, tukitoka kwenye ibada tunakuja kwenye ukumbi. Kwa hiyo target ni kubwa sana. Tumuombe Mungu wetu atupe viongozi ambao kana kwamba wataifikisha Simba yetu mbele pale ambapo tunapohitaji wana Simba wote. Tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kupendana, manake sisi sasa hivi kama unavyoona, ukiniona mimi kwa mfano Pasi Milioni sasa hivi na marafiki wengi mikoani wamejaa, wako wengi kote na kukwenda huko Moshi usiseme, akina Dula Boma Ng'ombe yule trafiki, Dar es Salaam ndo siseme tena, rafiki zangu hapa bandari akina Samili Mwalongo hao hawalali bila kuwasiliana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo. Nachoambia tu wana Simba, wakina Mao Kigamboni, wanachama mwenzangu wale, Ijumaa kesho washiriki ibada. Sisi wengine Jumapili, rafiki yangu Yusuf Lagala Swebake na mzee Mtika wa Ilala hapo kwa Bakari Mwasema, msikiti wa Takwa Bungoni. Dua muhimu sana, Mwenyezi Mungu atupe kiongozi wa Simba Sports ambaye tutaenda naye vizuri. Kwa hiyo yote tutakayemchagua sisi kwenye boksi pale, yote atakayetangazwa huyo wetu sisi, kwa sababu Simba sisi wote ni nguvu moja kaka.
Mimi nikushukuru sana Pasi Milioni.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Uchaguzi wa Jumapili, uchaguzi mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikwambie tu nyie ambao mna jukumu hilo la kwenda kugombea na mnaomba nyadhifa hizo kupitia kwa wanachama wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo amezungumza Pasi Milioni, lugha za kashfa, matusi, kudharauliana hazifai, kwa sababu kuna maisha baada ya Jumapili. Ni kipindi kifupi cha kampeni, ni siku moja ya uchaguzi, lakini kuna maisha marefu ya miaka 4 ya kuitumikia Simba. Mtajigawa wenyewe, mtakwenda kufanya vipi mtakapokuwa ofisini kwenu? Yote hayo yanahitaji umoja pasi na kudharauliana. Lakini kwa ninyi ambao mnakwenda kupiga kura, akiwemo Pasi Milioni, chonde chonde wana Simba, msije panda mchongoma mkasahau kushuka ndio ngoma. Miaka 4 mingi. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Asante, assalamu alaikum.